Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Tumekuwa tukizungumza kuhusu kudhibiti vinywa vyetu na nitaweka msingi mdogo hapa. Nitazungumzia masuala kadhaa ambayo sijawahi kuyazungumzia tena, na nilitumia vikao kadhaa kuzungumzia vitu sita ambavyo hatupaswi kufanya kwa vinywa vyetu, na tulizingatia hukumu, kukashifu, kulalamika, kuwa na mtazamo mbaya, majivuno, unajua mambo mengi tofauti kama hayo ambayo niliona ni muhimu sana. Sasa leo nataka nizungumzie vitu sita tunavyopaswa kufanya kwa vinywa vyetu. Kwa sababu kusema ukweli, naona ni afadhali utilie mkazo kile unachopaswa kufanya badala ya kile usichopaswa kufanya. Nafikiri mara nyingi huwa tunajinyima ushindi wenyewe kwa sababu tunaweka akili zetu kwa mambo mabaya tunayofanya na tunatia bidii kuacha kufanya mambo hayo badala ya kutilia mkazo yale mema tunayopaswa kufanya. Kwa mfano, nikitilia mkazo kuwa baraka kwa watu wengine, kuwatia moyo watu wengine, kutoa kwa watu wengine, basi ni dhahiri kwamba ubinafsi hautapata nafasi maishani mwangu. Basi badala ya kuamka kila asubuhi na kujaribu niwezavyo nisiwe na ubinafsi, nimejifunza kutilia mkazo mema kwa sababu tunashinda uovu kwa wema. Na si hivyo tu, nafikiri ni bora zaidi kwetu sisi wote kutilia mkazo mema tunayopaswa kufanya badala ya mabaya tusiyopaswa kufanya. Nafikiri utakuwa unajinyima ushindi ukifikiria kila wakati kwamba sipaswi kufanya hilo, sipaswi kufanya hili, siwezi kufanya hilo. Jamani, lazima nijihadhari na hilo, lazima nijihadhari na hilo. Utakuwa unajitia moyo zaidi ukitilia mkazo kile unachopaswa kufanya. Itakufaidi sana kudhibiti kinywa chako. Kila kitu nilichojaribu kuwafunza wikendi hii ni kitu kitakachowasaidia maishani mwenu, kitawasaidia kuwa na maisha bora zaidi na kitawasaidia kuwa na nguvu zaidi katika maisha yenu ya kila siku ikiwa mtakitekeleza. Tunataka kujua manufaa yake ni nini, na haya hapa baadhi ya manufaa yake. Ikiwa unatumia kinywa chako jinsi unavyopaswa kukitumia badala ya jinsi usivyopaswa kukitumia, maombi yako yatajibiwa kwa haraka zaidi na kwa njia ya ajabu zaidi. Isaia 58 ndilo andiko nililotumia kama msingi wa ukweli huo, mstari wa 9. Utajazwa na Roho Mtakatifu. Ukiomba kujazwa na Roho na Mungu akujaze na Roho wake mara moja au mara moja maishani mwako na uhisi kwamba kweli Mungu amekugusa, hiyo haimaanishi kwamba daima utakuwa umejazwa. Sisi kama watu huwa tunavuja, unajua tunaweza kuvuja vitu haraka sana, na basi tunapaswa, kulingana na Waefeso 5, tunapaswa kuwa tumejazwa na Roho wakati wote. Na Waefeso 5:18 inasema, mjazwe Roho mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Tafsiri nyingine inasema ukijisemeza kwa zaburi na tenzi. Basi unajua nasema tufanye zote mbili. Ni jambo la kushangaza kwangu kwamba baada ya kusema tuwe tumejazwa na Roho wakati wote, kitu anachozungumzia ni jinsi tunavyozungumza. Sitaki kukosa kutaja kwamba jinsi unavyojizungumzia wewe mwenyewe, maneno yanayotoka kinywani mwako juu yako ndiyo maneno muhimu zaidi unayopaswa kuzingatia. Unapaswa kusema juu yako mwenyewe kile Mungu anasema juu yako, na kote duniani watu ambao hawajajifunza kudhibiti vinywa vyao husema mambo mabaya sana juu yao wenyewe. Siwezi kufanya chochote kwa njia sahihi. Hakuna kitu kizuri hutokea kwangu. Kila ninapopata pesa kidogo, jambo hutokea na nazipoteza. Hakuna mtu ananipenda, kila mtu amenikataa. Ni sharti uwache kutamka mambo kama hayo kwa sababu huwezi kuinuka juu ya kile unachokiri. Sikilizeni, Biblia inasema katika Waebrania, nataka mshike hii. Yesu ndiye kuhani mkuu wa maungamo yetu. Wow! Hiyo inamaanisha anaweza kutekeleza kile tunachoungama peke yake. Neno kuungama linamaanisha kusema kile kilicho sawa na cha mwingine. Tunahitaji kusema kile kilicho sawa na kile Mungu anasema, na hiyo ni kujifunza neno na kutamka neno, si kutamka hisia zetu, si kutamka kile watu wengine wanasema, si kutamka kulingana na akili zetu za kimwili, si kutamka kulingana na hali zetu. Tunahitaji kujifunza kutamka neno la Mungu kwa sababu Yesu alisema maneno yangu ni roho tena ni uzima.
Wangapi kati yenu wana tabia ambayo ni mbaya na mnataka sana kubadilika? Haya, sawa, basi wacha kutaja jambo hilo kana kwamba litadumu milele. Wacha kusema, oh, nina tatizo na jambo hili, huu ndio uraibu wangu, nimefungwa kabisa na jambo hili. Jamani, hili ni tatizo kwangu, nina tatizo na jambo hili, huu ndio uraibu wangu. Kile unachopaswa kufanya ni uyataje yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako kadri unavyoyaona katika neno la Mungu. Unajua, ikiwa una tatizo la kula, usiseme mara 50 kwa siku kwamba nina tatizo la kula. Ikiwa una uraibu wa sukari, usiseme jamani, ni kila biskuti moja itanibidi nibugue 12, unajua ikiwa ni sukari siwezi kujizuia. Hapana, wacha kuzungumza. Wangapi kati yenu wananielewa? Wacha kuzungumza hivyo. Na kile unachosema ukiwa peke yako, unapojizungumzia wewe mwenyewe, mazungumzo unayojizungumzia wewe mwenyewe ambayo ni muhimu kushinda mazungumzo mengine yoyote unayofanya. Sijui hata niwaelezee vipi jinsi yalivyo muhimu. Kwa hivyo ukitaka kujazwa na Roho, ni sharti ujizungumzie wewe mwenyewe kwa njia sahihi. Ni sharti ujifunze jinsi ya kutafakari neno. Hiyo ndio mojawapo ya manufaa ya kudhibiti kinywa chako. Unajazwa na Roho. Furaha, jamani, furaha yako itaongezeka ukianza kutumia kinywa chako kwa njia inayofaa. Baadhi yenu mnajifadhaisha wenyewe kwa mazungumzo yenu. Huhitaji usaidizi wowote kutoka kwa shetani. Huhitaji mtu mwingine yeyote aje na kuvunje moyo. Wewe mwenyewe una ustadi mkubwa wa kujifadhaisha. Mithali 18, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kabla ya hiyo pia inasema katika andiko hilo, mistari ya 20 na 21, kwamba sisi hula maneno yetu wenyewe. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Basi nitasema tena, unaweza kujifadhaisha mwenyewe, unaweza kujivunja moyo mwenyewe, au unaweza kujitia moyo mwenyewe, unaweza kujifurahisha. Si ni jambo la kufurahisha kujua kwamba unaweza kudhibiti hisia zako? Si lazima uamke tu na useme nahisi nimefadhaika, nafikiri nitakuwa hivyo siku nzima. Unajua, unaamka asubuhi na pengine ujihisi uko sawa, mambo bado yanaanza kuchukua mwelekeo mzuri, kisha unaanza, oh jamani, najihisi vibaya kweli, najihisi vibaya kweli, nahisi nimefadhaika, nahisi nimevunjika moyo. Unajua nini kitatendeka ukiamka na useme furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, na sitakuwa katika hali ya kufadhaika siku hii. Nitatafakari kuhusu vitu vyenye manufaa kwangu, nitazungumza kuhusu. Mmenisikia? Pigania maisha yako. Usimpe shetani hata siku moja ya maisha yako. Pigana vita kupitia maneno yako. Kile ninachokwambia huenda ni muhimu, lakini kile unachojiambia mwenyewe ni muhimu zaidi kuliko kile unachoambiwa na mtu mwingine yeyote. Wewe hujiambia nini? Baadhi yenu mnapata ufunuo, unafikiri si ajabu, ndio maana najihisi vibaya. Wangapi kati yenu mnaelewa kile ninachozungumzia? Utamfungia shetani mlango unapodhibiti kinywa chako na kuhakikisha kwamba unatamka mambo ambayo Mungu anaweza kutumia. Unamfungia shetani mlango kabisa, hasa unapokataa kufanya mambo kama kulalamika, kunungunika na kutoa watu makosa. Naamini unaweza kupata uponyaji wa kimwili kupitia kutamka mambo yaliyo sahihi. Biblia inasema kuna nguvu ya uponyaji katika maneno yako. Tunaona tena kwamba Isaya 58 inazungumzia swala hilo. Kwa hivyo kutamka maneno sahihi kuna manufaa makubwa. Haya, hebu tufanye mtihani wa kutathmini ukomavu wa kiroho. Wangapi kati yenu wangependa kufanya hivyo kwa dakika moja tu? Haijalishi kama unataka ama hutaki, tutafanya hivyo. Wakorintho wa kwanza 3:1. Unachopaswa kufanya ni kumsikiliza tu mtu na utajua kiwango cha ukomavu wake wa kiroho. Ukomavu wa kiroho hauonyeshwi na mistari iliyopiga katika Biblia yako au shanga ngapi za Kikristo au stika ngapi za Kikristo kwenye gari lako au ni mara ngapi wewe huenda kanisani kwa wiki. Hayo yote hayatuonyeshi chochote kuhusu jinsi mtu alivyokomaa kiroho. Nafikiri ili uweze kuwajua watu vizuri, ni sharti waone wakiwa katika hali za kila aina. Waangalie watu wakiwa wanajaribiwa. Waangalie watu wanapokosa kupata kile wanachotaka. Wakorintho wa kwanza 3:1, Mtume Mkuu Paulo anazungumza na washirika wa kanisa la Korintho ambao walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu na walidhihirisha utumizi wa vipawa vya kiroho. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, watu wanaotawaliwa na mambo ya kimwili, kama na watoto wachanga katika Kristo, watoto ambao bado hawawezi kuzungumza. Nilishangazwa sana na kifungu hicho. Hutakiona hivyo ila katika Biblia Amplified. Kisha naendelea na kusema, naliwanyesha maziwa na sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa mjakiweza. Naam, hata sasa mkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Na sasa najitayarisha kukwambia jinsi anavyojua bado hawajakomaa kirohoni, kwa sababu alisikia jinsi wanavyozungumza. Anasema bado nyinyi ni watoto katika maisha yenu na Mungu. Hamjajifunza jinsi ya kuzungumza kwa njia sahihi, hamwezi kuzungumza kwa njia sahihi. Kisha anasema hii ndio sababu inanifanya nijue hamjakomaa kiroho. Mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Hiyo ni kusema tabia zao na maneno yao yalikuwa yanafuata hisia zao za kimwili na fikira zao wenyewe. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Sikiliza maneno yako na utajua msimamo wako. Wacha kusema, oh, sikukusudia kusema hivyo, ni mzaha tu, ni mchezo tu. Anza kuwajibikia maneno yako na ujue yametoka kwenye kinywa chako, lazima yalikuwa moyoni mwako kwa muda wa kutosha hadi kufikia mahali ambapo unaanza kuyatamka kwa kinywa chako. Unaweza kusikia machungu yakitoka kinywani mwako. Unaweza kusikia wivu ukitoka kinywani mwako. Unaposikia kwamba watu wengine wamebarikiwa, je, unaweza kuwafurahia kikweli? Zingatia jinsi unavyohisi na mambo unayotamka unaposikia watu wengine wamebarikiwa. Kile kinachotoka kinywani mwako hudhihirisha wewe ni mtu wa aina gani kikweli. Unaweza kusikia imani au hofu ikitoka kinywani mwako. Unaweza kusikia unyenyekevu au kiburi, upendo au ubinafsi, tamaa au shukrani, wivu. Unaweza kujijua vizuri na unaweza kuwajua watu wengine vizuri pia. Moja ya vitu unavyopaswa kufanya kabla ya kuwa na ushirika wa karibu na mtu ni kusikiliza kile wanachosema. Usitangamane na watu wenye mtazamo mbaya, lakini si kwamba nasema uepukane nao kabisa, kwa sababu ushuhuda wako na uthabiti wa imani yako unaweza kuwasaidia. Lakini unapaswa kuwa mwangalifu kuhusu ni nani unakuwa na ushirika wa karibu naye, ni nani unamfungulia moyo wako. Usitangamane na watu wenye ubinafsi na tamaa. Usitangamane na watu wasio na msimamo ambao wameweka mguu mmoja duniani na mwingine katika ufalme. Sidhani hiyo inawezekana, lakini tunajua kwamba hiyo ni taswira ya Mkristo asiyekuwa na msimamo, Mkristo wa kimwili. Unajua, si kila Mkristo ni Mkristo wa kiroho. Wakristo wengine ni Wakristo wa kimwili. Kutoka moyoni kinywa huzungumza. Kila unapofungua kinywa chako, fikira zako hujitokeza katika maneno unayotamka. Jambo la kutisha, eh? Sawa, vitu sita unavyopaswa kufanya kwa kinywa chako, na ukizingatia kwa dhati kufanya vitu hivi, basi hutakuwa unafanya vitu usivyopaswa kufanya. Kitu cha kwanza, na sijui kama unajua kwamba una uwezo wa kufanya kitu hiki au hapana, lakini jamani, kitu hiki kinaweza kubadilisha mambo sana maishani mwako na kikupe uwezo ambao pengine ulifikiri huna. Na ni kwamba kila wakati unapaswa kubariki kila kitu unachoweza kubariki. Kupitia matamshi ya kinywa chako una uwezo wa kubariki na uwezo wa kulaani. Hesabu 6. Tangu nianze kuchambua jambo hili na nikapata ufunuo wa ndani zaidi, moja ya vitu vya kwanza ambavyo mimi husema ninapoamka ni Mungu nabariki siku hii kwa jina la Yesu. Nambariki mume wangu, na wabariki watoto wangu, na wabariki wajukuu wangu, na wabariki wakwe zangu na wakaza wana wangu, najibariki mimi mwenyewe kwa jina la Yesu. Nitaishi chini ya baraka, nitabarikiwa ninapoingia, nitabarikiwa ninapotoka. Jamani, utakuwa unasema kitu, basi mbona isiwe kitu kitakachokuwa na manufaa maishani mwako? Mbona uendelee kusema mambo yasiyoleta manufaa maishani mwako?
Wacha kumfungulia shetani mlango na kumpa nafasi ya kuiba kila kitu ambacho Yesu alikufa ili upate. Funga kinywa chako. Nataka kila mtu aone hii. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, awe mkarimu kwako, akurehemu na akupe kibali. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia, asema Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akufadhili na kuangazie nuru ya uso wake. Hilo ni tamko la ajabu la kutamkwa juu ya maisha yako. Na hata hivyo sikuelewa nguvu ya maneno, sikuelewa hata kidogo kile alichokuwa nafanya, na sidhani hata yale leo alichokuwa nafanya. Nilifikiri ni tamko la kufunga kila ibada ambalo alifunzwa katika shule ya uchungaji. Na bila shaka maneno hayo lazima yatamkwe kwa imani. Na ndiyo maana ni muhimu kwangu kuwaeleza kwamba nitaomba baraka hiyo juu ya maisha yenu, na nataka mfanye uamuzi kwamba nitakapofanya hivyo mtaipokea kwa imani na mtaamini kwamba italeta mabadiliko maishani mwenu, kwa sababu naamini tuna uwezo wa kuchukua mamlaka dhidi ya laana zote ambazo zimeachiliwa maishani mwetu kwa sababu ya mambo mabaya yaliyotamkwa juu yetu. Biblia inasema katika Yakobo 3:10, katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Ni sharti tuondoe mchanganyiko huo. Usilani siku ambayo Mungu amekupatia kwa kusema jambo baya kuihusu. Bariki siku hiyo. Amka asubuhi na useme, na bariki siku hii katika jina la Yesu. Siku hii itakuwa baraka. Nabarikiwa ninapoingia ndani, nabarikiwa ninapotoka nje. Ningependa tuangazie Kumbukumbu la Torati 28. Unapaswa kuwa umeshasoma vya kutosha mambo mengi ya mlango huu na ukayatia moyoni. Na ningependa kukupa changamoto ya kutamka mambo haya kila siku ya maisha yako. Kumbuka, una mamlaka zaidi juu ya maisha yako kushinda juu ya maisha ya mtu mwingine yoyote. Unajua nini? Sijali kama mtu mwingine atatamka kitu kibaya juu yako, unaweza kuondoa kile anachosema kwa kutamka mambo mema, kwa sababu una mamlaka zaidi juu ya maisha yako kushinda mtu mwingine yeyote. Nilipokuwa nakuwa, babangu aliniambia mambo mengi mabaya na nilikuwa naishi chini ya laana hiyo mpaka nilipojifunza kutamka neno la Mungu kwa uaminifu kutoka katika kinywa changu mwenyewe. Na nilipofanya hivyo, hiyo iliondoa maneno mabaya ambayo watu wengine walikuwa wanajaribu kutamka juu yangu. Mbona msiseme amen? Kumbukumbu la Torati 28, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia kwa kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako. Nasema mbwa wangu amebarikiwa. Watoto wangu ndio uzao wa mwili wangu. Nasema wamebarikiwa. Watoto wangu wamebarikiwa. Kikapu changu cha mboga kimebarikiwa. Na huwa sipiki, lakini kama ningekuwa napika upishi wangu ungebarikiwa. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Jamani, je, nifanye vinywa vyenu vitumiwe na Mungu? Ninapotoka nje leo nitabarikiwa. Nitabarikiwa katika duka la mboga, nimebarikiwa sokoni, nimebarikiwa kazini, nimebarikiwa barabarani. Jamani, mkasirisheni shetani. Anza kuchukua mamlaka juu ya maisha yako. Hakuna mtu aliye na mamlaka juu ya maisha yako kukushinda wewe. Wache kuharibu maisha yako kupitia maneno yako mwenyewe, kisha unaenda kwa mhubiri ukitarajia atayarekebisha. Utaweza kusamehewa ikiwa hukujua, lakini kutoka leo huwezi kudai hukujua.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hupasi kumwogopa shetani. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Kwa hivyo anasema akaunti yangu ya benki imebarikiwa, akaunti yangu ya akiba imebarikiwa, uwekezaji wowote niliyofanya umebarikiwa, ardhi ninayoishi juu yake imebarikiwa. Kila kitu ninachofanya kimebarikiwa. Na ukienda chini kidogo, mstari wa 11, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako. Nafanya kazi kwa bidii na Mungu anabariki kazi yangu. Kisha anarudia baadhi ya mambo aliyosema hapo awali. Napenda hii. Mko tayari? Mstari wa 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Nimekuwa nikitamka mambo haya kwa miaka mingi na nafikiri hiyo ni sehemu ya sababu kwa nini niko mahali nilipo leo. Sidhani tunaelewa jinsi tunavyojizuia kuishi maisha ya kesho ambayo Mungu ametupangia kwa sababu tunasalia tukikataa kukubaliana na mpango wake. Nabariki siku hii, nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa nitokapo. Watoto wangu wamebarikiwa, mume wangu amebarikiwa, mwili wangu umebarikiwa, mbwa wangu amebarikiwa, nyumba yangu imebarikiwa, ardhi yangu imebarikiwa, kazi yangu imebarikiwa. Pata ufunuo shetani, nimebarikiwa. Sawa. Kitu cha pili tunachopaswa kufanya kwa dhati kwa vinywa vyetu, na unajua hii si habari mpya, lakini bado ni kitu ambacho huwa hatufanyi vya kutosha. Biblia inasema katika Zaburi 104 kwamba tunapaswa kuwa na shukrani na tuseme hivyo. Na tuseme hivyo. Waliokombolewa na Bwana waseme hivyo, waseme hivyo, waseme hivyo. Tunapaswa kuwa na shukrani na tuseme hivyo, tuseme hivyo. Watu wengi husema, unajua nina moyo wenye shukrani. Basi fungua kinywa chako. Ambia watu kwamba unashukuru kwa kile wanachokufanyia. Mwambie Mungu jinsi ulivyo na shukrani. Kuwa na wakati wa kushukuru kila asubuhi. Chukua dakika 3 au 5 hivi na umshukuru Mungu kwa yote unayoweza kufikiria. Kila kitu, kuanzia maji moto, chakula unachokula, nyumba unamoishi, mshukuru Mungu kwa kila baraka unayoweza kufikiria. Mungu ametupatia kinywa cha kumtukuza na kulalamika hakumtukuzi Mungu. Mnajua jinsi watu wangekuwa na furaha zaidi kama mioyo yao na akili zao na vinywa vyao vingekuwa vimejaa shukrani. Wathesalonike wa kwanza 5:18, shukuruni kwa kila jambo, haijalishi uko katika hali gani, shukuru au shukuru au shukuru na useme hivyo. Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mstari wa 19, msimzimishe Roho. Sasa kumzimisha Roho kunamaanisha kumzuia asifanye kazi. Nikiacha kushukuru na nianze kunungunika na kulalamika ninapongoja baraka yangu, na kwa kawaida huo ndio wakati tunanungunika na kulalamika. Sikilizeni, kadri tunavyozidi kungoja ndivyo jaribu la kulalamika linakuwa likubwa zaidi. Kile nimejifunza kufanya ninapongoja ni kila jaribu hilo linapokuja akilini mwangu, hata kama adui atajaribu kuweka fikira, unajua umekuwa ukiombea jambo hili kwa miaka 10 sasa. Mungu amekuwa akinifunza kufanya hivi. Fungua kinywa chako na useme, Mungu nashukuru kwamba unafanya kazi. Nakushukuru kwamba unafanya kazi. Hata kama sioni unachofanya wala sihisi, lakini najua unafanya kazi. Na ghafla nitaona matokeo ya kile unachofanya kwa siri. Wangapi kati yenu wanajua kwamba Mungu anafanya kazi leo katika maisha yao hapa duniani? Tunapoona kitu kikuu kikifanyika, hiyo haimaanishi huo ndio wakati Mungu aliamua kukitekeleza. Amekuwa kikifanyia kazi. Ameleta hali fulani pamoja, amebadilisha mioyo, amebadilisha akili, Amebadilisha mamlaka, amebadilisha mataifa, na kisha ghafla tunaona kitu kikuu kikifanyika na tunasema, oh jamani, angalia kile Mungu amefanya. Basi Mungu anafanya kitu wakati huu, na huu ndio wakati tunapaswa kumshukuru Mungu. Mungu, nakushukuru kwa vile unatawala duniani. Nakushukuru kwamba wale waovu hawatashinda. Asante Mungu kwa sababu utainuliwa katika mataifa. Asante Mungu kwa sababu utainuliwa kote duniani.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.